Haijalishi unawapenda kwa kiasi gani na una matarajio makubwa ya kudhani watakuwa na wewe maisha yako yote, kwa kuwa unawaamini, unawapenda na una ndoto kubwa ya kuwa nao, lakini mfumo wa maisha unafanya uwe mbali na wao, na pale unapojaribu kuwalazimisha waendelee kuwa sehemu ya maisha yako, unajikuta unaumia, unakaribisha msongo wa mawazo na sonona kabisa. Swali la kujiuliza ni kwa namna gani uache kulazimisha na kuwaruhusu waende, yani let them go. Inawezekana unakumbuka kuna marafiki zako wakati uko utotoni mwako ulidhani mtakuwa maisha yako yote, lakini kutokana na mazingira, ukuaji, utafutaji, mmejikuta mmepotezana mazima pasipo kujali mlikuwa mnapendana kwa kiwango kikubwa na mmepotezana. Si kwamba mlikosana, ni mfumo wa maisha na ni lazima ukubali, kwa sababu ukiendelea kuwaza na kuwafikiria kuwalazimisha waendelee kuwa sehemu ya maisha yako, utajikuta unaumia zaidi na kujiumiza mno. Let them go. Kwa hiyo hii episode itakusaidia ni kwa namna gani unaweza kuwaachilia watu kwenye maisha yako kwa amani. Pengine wamekufanyia ubaya au hawajakufanyia ubaya, inabidi ukubali, uruhusu waende ili ukaribishe watu wengine waje na maisha yaendelee kama kawaida. Karibu Maisha Ni Kuthubutu Podcast episode ya 27 msimu wa 3. Uko podcast yako Innocent Ngao, na imani uko poa hapo ulipo, unaendelea vizuri. Kama ndio mara yako ya kwanza kusikiliza podcast hii, basi hakikisha una follow au kusubscribe kupitia platform unayosikiliza. Inaweza kuwa Apple Podcast, Audiomack, Google Podcast, Spotify kwa watu ambao wako nje na Tanzania na Castbox. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Leo tutajifunza kitu kinaitwa let them go, waruhusu waende. Tutajifunza katika vitu vingi na ni mada pana, basi nazungumzia maeneo makubwa matano. Eneo la kwanza, mruhusu mpenzi wako aondoke. Kuna wakati unatumia nguvu kubwa kufanya mahusiano yako yaendelee. Umefanya kila namna kuwekana sawa na mpenzi ambaye unadhani angekuwa na wewe maisha yako yote, lakini imekuwa tofauti. Kila siku ugomvi, kila siku maelewano ya maelewano yamekuwa chini, migogoro imewatawala, amani haipo tena. Mwache aende kwa yule mtu ambaye anadhani ni sahihi kwake, na wewe kubali kuumia, kisha songa mbele. Nafahamu mtu anayependa sana ni ngumu kushaurika, ni ngumu kumwacha mtu anayempenda, lakini na trust me, kubali maumivu ya muda mfupi ili ukaribishe furaha ya muda mrefu, na sio kutaka furaha ya muda mfupi ili uendelee kupata maumivu ya muda mrefu. Ukiona mpenzi wako anakuzingua, let her or him go. Ukiona mpenzi wako anakupa madrama kibao, let him or her go. Ukiona mpenzi wako anakusaliti, ana show disrespect ya kuheshimu, let him or her go. Umejaribu kumrekebisha na kuonyesha upendezi na tabia zake, nusu aende, kwa sababu mlikutana ukubwa na huwezi kumbadilisha mtu yeyote, japokuwa unaweza kuwa daraja kubadilika kwake. Mtu akitaka kukupenda iko ndani ya uwezo wako, lakini kujipenda iko ndani ya uwezo wako. Usitake kumchunga mtu mzima ambaye ametokea background tofauti na kwako. Akikuzingua mwache aende, jitulize, calm down, jifunze kutokana na madhaifu yako ulipozingua na wewe, kisha jipe muda uingie mahusiano mengine. Jambo la pili, marafiki. Ukiona marafiki zako si waaminifu, wanasema mipango yako kwa watu wengine, wanakusnitch, let them go, kwa sababu ukiendelea kuwashikilia watakuumiza kisaikolojia, kihisia, kiakili, hata kimwili pia. Kwa hiyo kuna marafiki ambao si waaminifu, marafiki ambao wanakusema vibaya kwa watu wengine, marafiki ambao hawaongezi kitu chochote kwako, na unaona kwa namna jinsi ukiendelea kuwa nao utajikuta unarudi nyuma Hakuna hatua unazopiga kwenye maisha yako na kukaribisha majuto mbeleni. Let them go ili uruhusu marafiki wengine waje. Kwa mfano, ukiwa na ndoo ya maji ambayo imejaa, ukiendelea kujaza maji utajikuta maji yanamwagika. Badala yake ichukue ile ndoo uweke pembeni, chukua ndoo nyingine, jaza maji. Ndio kama hivyo, wale marafiki wanaokuzingua, marafiki ambao hawaongezi kitu chochote kwako, let them go by peace. Waruhusu waendelee na maisha yako, jiweke, jiset, ongeza standard zako, ongeza thamani yako, ili waje marafiki wanaendana na sifa zako, ili uweze kwenda mbele zaidi. Tunahitaji marafiki, tunahitaji watu ambao ni waaminifu, tunahitaji watu ambao watakuwa tayari kutusikiliza na kutukosoa ili tuwe bora zaidi. Je, wewe kuna marafiki ambao unadhani kuwapiga chini moja kwa moja maisha yako yatabadilika? Jambo la tatu, ndugu. Kuna baadhi ya ndugu ambao ukiendelea kulazimisha ukaribu na wao utajikuta unaumia kihisia. Kwa mfano, kuna ndugu ambao ukiwapigia simu hata kwa lengo la kutaka kuwasalimia, wenyewe wanadhani unataka kuwaomba hela au unataka kupiga vizinga. Ulikuta sema sawa, nimekuelewa, leo sina hela. Moja kwa moja utaumia, utahisi labda anakuona una shida sana, kumbe unataka kumsalimia, kumjulia hali. Na hiyo hapa ni moja ya sababu ambayo inanifanya mimi nisiwe karibu na ndugu zangu. Sipendi karibu na ndugu zangu, nimewacha wafanye mambo yao, na mimi nifanye mambo yangu. Waheshimu, wapende, lakini usitake kuwa karibu na wao. Usijipe umuhimu kwenye maisha yao wakati wao hawajakupa umuhimu kwenye maisha ya wao pia. Kwa hiyo ukiona ndugu anakuzingua, ana threat your happiness, let them go, let your relative go, ili uwe na peace of mind, uwe na peace katika akili na uenjoy maisha. Kwa hiyo let them go. Jambo la tatu, jambo la nne, majuto na historia yako nyuma mbaya ambayo haikuvutii. Inawezekana kabisa kuna makosa uliyofanya, unajiona wewe ni mtu mkosaji kuliko watu wote, mtu ambaye hauna maana tena, pengine hauna thamani kabisa. Let your past go, jifunze kwa yaliyopita, kisha ujiboreshe ili leo yako itengeneze kesho iliyo bora zaidi. Kwa hiyo acha kujutia, let your reject go, let your bad history go, let your past mistakes go. Jifunze kisha songa mbele. Let them go, kwa sababu ukiendelea kufikiria utajikuta unapoteza uwezo wa kujiamini, unakuwa mtu ambaye una mashaka, haujithamini, mtu wa kujishtukia kila wakati, na utaweza kufurahia maisha kwa sababu utakuwa mtu mwenye msongo wa mawazo kila wakati. Kwa hiyo acha kujutia, acha kufikiria historia yako mbaya ya nyuma. Ile historia ya nyuma ibaki kuwa ushuhuda kwamba vile ulivyokuwa mwanzo, vile ulivyokuwa awali, si wewe wa leo. Badala yake ile ilivyokuwa imekufanya uwe ngangari kwenye leo yako, ili kesho iwe historia yenye kukumbukwa zaidi. Jambo la tano, wafanyakazi wenzako. Kwenye taasisi nyingi za kiserikali au zisizo za kiserikali au kwenye mjumuiko wa kufanya biashara na kadhalika, kunakuwa kuna ile hali ya kusema vibaya na watu ambao unaona kabisa ukiwa na wewe wanasema you did good, you are hero, you can do it, lakini ukiwa nyuma wanakusnitch, wanakusema vibaya na kadhalika. Let them go, usiwape nafasi tena. Ishi nao kwa tahadhari, kuwa nao makini na matendo yao, na usiwape nafasi ya kukuelewa na kukujua sana. Jipe nafasi ya kutoeleweka, yani wasijue next move, wasijue mambo yako. Ishi kama vile hauna unachofanya, wabaki kuona matokeo na kusema wow, kumbe huyu mtu ana kitu. Na hapa ndio tunaona taasisi yoyote mtu anakusnitch, mnakaa mnamsema labda vibaya bosi, kama bosi aongeze mshahara, mtu anaenda kukuchoma kule, ah, hamna bwana bosi, mimi niko tayari kufanya kwa kazi ya chini. Yule pale anakusema vibaya, unafukuzwa kazi, kumbe kuna mpuzi mmoja huko amekuchoma. Kwa hiyo kuwa makini na wafanyakazi wenzako ambao unaona wanakusema vibaya, let them go, sitaki karibu na wao. Ishi nao vizuri, lakini wasikuzoee na wao usiwazoee.
Weka mipaka, simamia kile unachokiamini, na wao waendelee na tabia zao ya kusema wenzao vibaya, huku wewe unaendelea kufanya mambo makubwa huku unasonga mbele. Jambo la sita, maoni mabaya ambayo yanakuumiza, especially katika mitandao ya kijamii. Inaweza kuwa WhatsApp, unakuta mtu anakusema vibaya, anajifanya anakujua sana kuliko ambavyo wewe unajijua. Pengine hata wazazi wako hawakujui kwa sababu uko mbali na wao, hata kama uko mbali hawajui jinsi unavyowaza, jinsi unavyofanya maamuzi, jinsi ambavyo unafikiria ndani yako, maumivu uliyoyabeba, vitu vinavyokukatiza, vitu vinavyokuumiza, vitu kama hivyo. Kuna watu wanasema vibaya katika mitandao ya kijamii, kama ni WhatsApp block, kama ni Twitter au Telegram au Instagram block, kwa sababu ni muhimu afya ya akili, ni muhimu kujipenda. Acha waende huku watu wengine ambao wanakupa peace of mind, wanakukosoa au wanakupa mbinu badala iwe bora zaidi, hao ndio muhimu. Lakini watu wanakupa maneno mabaya kwamba mbona mbaya, mbona nguo hujapendeza, mbona hivi, mbona vile, piga block. Ndio tunaona mastaa wakubwa. Hata wewe kuna watu unaona wanakuzingua, tia block, kata mahusiano nao, kisha songa mbele. Watu wanaosema maneno mabaya wanafanya your self confidence kwa chini, kiwango chako cha kujiamini kupungua. Kwa hiyo kuna vitu vingi katika maisha yako hauhitaji kulazimisha. Ukiona watu wanakuzingua, hawapo tayari kuwa katika maisha yako, let them go. Hiyo itakufanya uwe na amani ya moyo na kuenjoy maisha ambayo Mungu amekubariki, kwa sababu haujaumbwa kuteseka. Maisha ya kupige na watu wakuzingue ni kitu ambacho hakiwezekani. Na imani umejifunza vingi katika episode hii. Kwa hiyo achilia na jisamee kwa makosa yako, samehe aliyokukosea, alafu wache waende ili uwe na amani, kwa sababu ukibeba chuki utajikuta unaumia wewe pasipo wao, na ukiwa na chuki utahitaji kuwafuatilia kujua nini kinaendelea kwenye maisha yao na kukaribisha maumivu ya muda mrefu na kuumia kila siku. Kwa hiyo samehe, wasamehe, chukulia, kisha songa mbele. Na hiyo pointi haraka haraka ambazo nimejifunza kwa siku ya leo kwa uchache. Pointi ya kwanza, mpenzi wako akikuzingua mwache aende, kama yupo tayari kuwa na wewe mwache aende. La pili, marafiki wakizingua hawaeleweki, wache waende. La tatu, majuto au historia yako mbaya ya zamani isamee, acha iliyopita, acha ipite iende, jifunze kisha songa mbele. Jambo la nne, ndugu wanaokuzingua ambao wanafanya usienjoy maisha, wanafruit your happiness, let them go. Maoni mabaya ambayo yanashusha utu, thamani yako, kujichukia, block, let them go. Jambo la sita na la mwisho, wafanyakazi wenzako ambao unaona kabisa wanakusinicha, wakusema vibaya, weka mipaka, let them go. Ukiwezekana vunja kabisa mahusiano na wao, fanya yako wafanye yao, kila mtu aishi maisha yake. Amani nimejifunza vingi, na kama una swali basi usite kuniuliza hapo chini, nitakujibu. Make sure una subscribe au kufollow kupitia platform unasikiliza episode hii, kisha nitumie screenshot pa Instagram @leo_factgm. Nitaiona na nitashukuru, pengine nitakupa zawadi kabisa. Kwa hiyo fanya hivyo na share kwa watu wengine na wao wajifunze, na ongea kwa kusikiliza mpaka hapa. Ni dhahiri una kiu kubwa kujifunza. Mwisho kabisa, let them go. Kauli mbiu Maisha ni Kuthubutu, kuthubutu kila kitu kinawezekana. Goodbye, take care. Tukutane wiki ijayo kwa episode ya 28.